Mabosi wa Simba Sport Club wanafikiria kuingiza sura sita mpya kikosini kujiweka sawa na msimu mpya hasa wa Ligi ya Mabingwa Afrika uliopangwa kuanza baadaye mwaka huu. Tayari Simba imeshatwaa ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu, na siku ya jana uliweza kucheza mechi yake ya mwisho ya Ligi Kuu kwenye ardhi ya Dar es Salaam dhidi ya Alliance, na ilitoa pia nafasi kwa mashabiki kuweza kupiga picha na kombe, na walianza shughuli ile kuanzia saa 6 za mchana na mchezo uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kupata ushindi mnono wa bao 5-1. Mmoja wa vigogo wa Simba ambaye hakupenda kutangazwa jina lake basi alidokeza ama alitudokezea kwamba hawatafanya mabadiliko makubwa bali wataingiza sura za kazi, lengo likiwa ni kuongeza ushindani kimataifa. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck alisema usajili wa msimu huu hautahusisha wachezaji wengi kama ilivyozoeleka, lakini kuna maneno machache ambayo yana upungufu na hapo ndiyo wataweka mkwanja mrefu kunasa mastaa wakubwa, kuelezea wachezaji gani ambao wataweza kuwasajili kwa sasa. Hiyo ndio suala la uongozi, kwani tulianza kulifanyia kazi siku nyingi nyuma, ila muda mwafaka ukifika kila kitu kitakuwa wazi, kwani tutasajili wachezaji bora wenye uwezo na kuongeza makali ya kikosi chetu msimu ujao, alisema Veni na kugoma kuweka wazi idadi ya majina. Wakati Veni akielezea hayo, basi tuliweza kupata taarifa za ndani kutoka Simba kuwa tayari wako kwenye hatua za mwisho kuwanasa nyota watatu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tulifahamu kwamba na tunafahamu kwamba wachezaji hao ambao mpaka sasa Simba imeshamalizana nao kwa kiasi kikubwa ni Bernard Morrison Yanga, David Kameta Duchu wa Lipuli na Charles Ilanfya kutoka KMC, huku wakipambania dili la Bakari Mwamnyeto Coastal Union ambaye wakala wake ndiye aliyebipu watani wa jadi katika dau, akitaka dau liweze kupanda. Mastaa wengine wawili kutoka DR Congo yumo Mukoko Tonombe na Yannick Bangala Litombo, wote kutoka AS Vita. Dili lao na Simba limekufa kutokana na ubora wa Gerson Fraga na Jonas Mkude kwa sasa. Kama Simba watafanikiwa kuwapata mastaa hao sita, maana yake watakwenda kupanga kikosi cha kwanza na makali yao yataongezeka. Lakini mchambuzi mahiri wa soka kwenye ukurasa wake Mwalimu Alex Kashasha alisema kiwango ambacho wameonyesha Simba msimu huu katika mashindano yote ya hapa ndani na ni bora kuliko timu nyingine nyingi ambazo wamekutana nazo, kwani walionekana kuwazidi maeneo mengi. Simba wana wachezaji imara ambao wengine wanatumika katika kikosi chao mara kwa mara, na kama ingetokea kwenda timu nyingine basi wangepata nafasi ya kucheza mechi nyingi, hivyo sioni kama wanatakiwa kufanya usajili mkubwa, alisema Alex Kashasha. Simba wanatakiwa kuangalia mashindano ya kimataifa msimu uliopita walifeli wapi na wanakoendelea katika hatua ya awali, lakini wanatakiwa kusajili wachezaji bora wanaokwenda kushindana na wale wa timu za mataifa makubwa Afrika ili kusaka ubingwa wa Afrika, aliongezea Mwalimu Alex Jonas Kashasha. Basi ndio kitu ambacho kinaendelea kutokana na usajili ambao utaenda kufunguliwa hivi karibuni mara baada ya ligi kumalizika. Dirisha kubwa litaenda kufunguliwa na Simba ndo tayari unaambiwa wanataka kushusha vifaa vipya. Tonombe yupo ndani, lakini wengine wote kina Mwamnyeto, basi utaendelea kupata updates zote kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nilikuletea habari hii, naitwa Rehema Hamisi, nikwambie tu usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja, and then itakuja kengele. Ile kengele pia unatakiwa ubonyeze mara moja. Baada ya hapo basi nikuhakikishie tu utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Dream Online TV popote pale ambapo utakuwa unapatikana. Nifuatilie kunako mtandao wangu wa Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, lakini pia nikusihi tu kwamba unaweza kufuatilia habari zetu kunako mitandao ya kijamii Instagram at Dream Online TV, utapata habari zetu kule. Nikutakie tu siku iliyo njema kwako, kwa heri kwa sasa.